Wewe wakupauka hivi, wewe wakuvaa dela limepasuka, angalia.
Wewe. Bwana Makoti tayari kishaingia.
Habari zenu?
Hapo ulipo bado usubiri mshipa tu hangaike nao. Mikoti mwenzie msuri. Nashangaa kavaa mkoti na mtracksuit. Fatuma, Feti, ndio umefikia hapa kweli?
Jamani, shoga zanguni, najua mnamchukia sana shemeji yenu, lakini haipaswi kumdhalilisha mbele yangu.
Sawa, tumemdharau. Lakini na wewe ndio tuonyeshe dharau za namna hii. Tulikuwa hawa watatu tunachichitiza mjini. Wali wangu mnapendeza mkitembea hai hai. Leo hii tena mwali wangu wewe unanitia aibu ujue. Haya kama tunakudhalilisha. Yule bwana Makoti umtafutie na mshipa. Maana pale alipo panapendeza patune hivi na ule mkoti.
Yeah, yeah, yeah. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona.
Maisha yangu tambarara deki, eti sina pesa nitaki, usawa wako lenga kwa manati, nikipata nikikosa.
Nelka, habari yako?
Salama.
Samani. Kiukweli nikikuangalia Nelka, wewe ni mwanaume mzuri sana na unahangaika sana. Maisha unayopitia sio maisha yako. Wewe ni kijana ambaye unahitaji kuwa kwenye nyumba nzuri, umiliki pesa, umiliki magari na hata mfumo wako maisha uwe kama wewe ulivyo. Lakini maisha unayopitia ni magumu sana. Hata yule mwanamke uliye naye hakufai hata kidogo. Haya sio maisha yako.
Sawa dadangu, nimekusikia, lakini sijaelewa kama unamaanisha nini. Mekana nuko hivi shangai.
Natamani nikubadilishie maisha yako. Namaanisha nimetokea kukupenda.
Ni kweli, lakini mimi siwezi nikasaliti mke wangu ama familia yangu, kwa sababu mimi na familia na mimi siwezi nikakupenda wewe. Nakuomba samahani.
Ndio maana unazidi kuteseka kwa sababu ya ubishi wako. Nimeshakwambia hayo sio maisha yako. Wapo wanaume wanaofaa kuishi maisha unaoishi wewe, lakini kwa wewe ulivyo ufai kabisa, wala upendezei kuishi hivyo. Mwanzo nilitanguliza samahani, nimekuomba na ombi langu nilitamani unikubalie.
Dada, okoki koforcer nga bolingo te. Nani hauwezi ukanilazimisha. Kama mimi sitaki, siwezi nikasaliti mke wangu. Nina familia. Hebu niache niondoke.
Uondoke uende wapi? Eh? Unataka uende wapi? Nimekuambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ambacho kielewi ni nini? Eh? Wanadamu mnakuwaga wabishi hivyo hivyo. Sasa nikuonyeshe. Umenikwaza.
Jariati, unafanya nini hapa?
Amenikosea.
Nikajua ni mwenza mzuri, kumbe ni mwenza mbaya.
Hapana dada.
Jariati, ukitaka kujua upande wangu wa pili, jaribu tena kurudia hiki kitu ulichokifanya. Mshenzi wewe.
Mke wangu, mimi mume wako, inabidi kunipa heshima hata kama maisha, lakini inabidi kujua mimi ni mume wako. Fika tambua, ulikaa na wazazi wako kwa ajili yangu mimi, ukanipenda hivi hivi kwa hii hali yangu. Lelo soki mbongo eza te, ekoki kotinda yo esika mabe te. Lakini nasikitika sana kwa sababu ilifikia kiwango mpaka marafiki zako wameanza kunidharau. Yaani umepata na ujasiri kweli wa kukaa na marafiki kuniongelea mimi. Mimi nasikitika sana. Na hili jambo mimi sikutamani kulinyamazia. Wewe ni mke wangu, lazima nitakwambia tu. Na mimi ni mume wako. Unajua katika maisha kuna kupanda na kushuka. Leo naweza nikapitia changamoto, lakini kesho yangu wewe hujui. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Leo naweza nikakosa, lakini kesho nitapata. Na upendo ni kuvumiliana. Kama univumilie leo, kesho unaweza pata nguvu ya kunivumilia kweli? Mimi nakupenda na sitamani uzidi kuteseka. Na najitahidi pia kutafuta kazi ili nipate, kwa sababu ni jukumu yangu mimi kama mwanaume. Mke wangu nakuomba, jaribu kwanza kunipa nafasi kama mume wako. Nadhalilika sana mbele ya marafiki yako. Yaani nakuwa najisikia aibu. Mke wangu anaweza akakaa na marafiki yake kuniongelea mimi?
Umemaliza?
Ndio.
Asa Mr. Makoti mume wangu. Asa neno gani baya pale ulichoongea marafiki zangu? Mimi naona wote waliongea wako sahihi. Eh? Eh? Hivi kwa mfano wewe umeenda kwa rafiki yako. Ambaye rafiki yako maisha yako yote unayajua, mnakuwa mnakula bata, mna enjoy, maisha yako anayajua, maisha yake unayajua. Eh? Leo unaenda kumuona unamkuta kwenye hali mbaya. Eh? Wewe ungejichukuliaje? Yaani ungehisia nini ndani ya moyo wako? Lazima ungeumia. Kwa hiyo yote waliongea mashoga zangu hamna baya. Yote kunionea tu huruma mimi shoga yao, maana sikuwa hivi, wewe mwenyewe unajua.
Mwasi na ngai yoka nayebisa yo. Oyebi libala eza ya bato mibale.
Pe tango zobika na bakamarade, tala kamarade nini okoki kobika nao. Unajua kuna marafiki wengi wanajifanya marafiki kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu, lakini mimi kwa muonekano wangu ama kwa kuona kwangu mimi, wale si marafiki ambao unaweza ukaishi nao, watakuvunjia ndoa na maisha. Usitamani kulinganisha maisha yako na wenzako. Kama wanakula bata ni wache wale, nitafikia pia muda nao pia utakula bata na utafurahi, pengine maisha yako yatakuwa zaidi yao. Kwa nini wakulazimisha wakushawishi na maneno ambayo yasiyofaa?
Hivi kwa nini kile tukizungumza lazima lugha zako za ajabu ajabu uziingizie? Hivi unakuwa unamaanisha nini? Sababu unanichanganya. Alafu kingine, huwezi kudharaulika kabla hujajidharau mwenyewe. Changamka baba, pambana, pambania familia yako. Wewe unafikiri ukifanikiwa, ukitimiza mahitaji muhimu ya humu ndani, unafikiri dharau zitakuwepo? Maneno maneno kila siku humu ndani yatakuwepo? Haya maneno yote unasababishwa wewe mwenyewe na uvivu wako wa kufanya kazi. Yaani wewe unajua kazi ya kitandani tu, uchoki.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nachoomba tu ni salama. Tobika tala bolingo tobanda nango, angalia upendo ambao tulianza. Ulikimbia nyumbani kwenu, ulimpatisha mama yako aibu mbele yangu. Baba yako haukumsikiliza baba yako. Ulinipenda, ulinipenda, sikuwa na chochote na nilikuambia sina chochote, lakini ukaniambia mapenzi sio pesa. Leo kweli unaweza ukaniambia maneno ya kuniumiza mimi? Asante.
Sawa, nilikupenda na ninakupenda kwa jinsi ulivyo, lakini mimi sikujua kama ndo maisha yenyewe yatafikia hivi. Mimi nijua tu maisha ya kawaida, tunaweza tukala japo tusile vizuri sana, lakini asubuhi, mchana hata miogo tunakula. Lakini nafikia tu mume wangu, yani kutwa mzima hamna hata kitu ambacho tunaingiza kinywani kweli, na hivi nanyonyesha. Kwa kweli mimi siwezi.
Mke wangu, mimi nakupenda na siwezi nikatamani uwe mbali na mimi. Nilikuwa nakuelekeza tu, basi yatosha. Mimi naomba niondoke.
Sasa kuondoka tu mpaka uniage? Si uinuke uende. Nenda katafute hela, katafute pesa uje ulishe familia yako. Wewe unafikiri kuniaga kwako mimi ndo nashiba? Nye baba wa ovyo huyu. Mama, kama nilivyokuambia, napitia wakati mgumu sana. Maisha yangu ni magumu sana. Mama yangu, niko hapa mbele yako kuomba msamaha mama yangu. Najua nimekukosea sana. Najua nimekukwaza sana. Umegombana sana na baba juu yangu. Mama, najuta mimi. Najuta kwa yale yote nilokufanyia mama yangu. Kweli nimeamini asiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ushanifunza mama yangu. Mama, nateseka. Mama, rudisha moyo wako. Mama, nisamehe.
Kwanza nakupa pole mwanangu. Naona sasa akili inakukaa sawa. Lakini mwanangu, nilikuonya nikakwambia mwanangu soma. Lakini mwanangu hukutaka kunisikiliza. Mwanangu nilikwambia soma upate elimu upate maisha yako. Mwanangu hukunisikiliza. Umeenda kwa mwanaume. Sasa cha kukusaidia hapa mimi sina. Nimejitahidi sana kama mzazi, lakini ukaniona mimi sina lolote. Huyo mwanaume hana chochote, hana mbele wala nyuma. Zaidi ya kututia aibu kama familia. Mi mama yako kama hivi au watu wanaonizunguka watajisikiaje? Baba yako akisikia atajisikia vipi? Mtoto ushanitia aibu sana. Mtoto wewe, nimejitahidi sana mi kama mama yako. Mimi siwezi nikakuelewa hata kidogo. Sasa nakuomba mwanangu, huku ulikotoka nenda huko huko. Simuona ule mjinga mwanaume ukamwona ndo wa maana, Ukaniona mimi sifai au babako hafai. Unaona jinsi umetutia aibu sisi kama wazazi. Ondoka.
Mama.
Sitaki maelezo yote. Mtoto umeshindikana.
Mama, basi muonee huruma mjukuu wako.
Sitaki maelezo yoyote.
Mama, muonee huruma.
Umeshindikana kabisa. Sitaki maelezo yoyote, ondoka. Unajua babako akikuta hapo inakuwa vipi? Nimekuonya sana. Ondoka.